Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Jana kama wewe ni moja ya watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, unaweza ukawa uliweza kupata taarifa au kuweza kuona lile jambo ambalo alilifanya Diamond Platnumz Simba la kuweza kuelekea nchini Kenya. Lakini akiwa huko Kenya aliweza kukutana na mwanawe Nasibu Junior, lakini pia vile vile alikuwa ameenda kwa ajili ya shughuli zake. Sasa wanasema hivi siku zote chuki humchoma yule aliyehifadhi, au wivu ukizidi basi mambo yanakuwa ni tafrani. Jambo hili limeonekana kwa mrembo Zari the Boss Lady, ambapo Zari baada ya kuona kwamba mtu mzima Platnumz yupo nchini Kenya na baadaye kuweza kuona baadhi ya clips ambazo zikimuonesha kwamba Platnumz yupo na mtoto wake. Wengi walijaribu kujaji na kusema kwamba huenda Simba alikuwa amekwenda kwa ajili ya shughuli hiyo tu. Sasa moja kwa moja naweza nikasema kuna kitu ambacho amekifanya Zari, wengi ambacho wamekitafsiri tofauti na hata kudai kwamba labda Zari ameonesha chuki au ameonesha wivu, kwa sababu yeye alikuwa ni wa kwanza kuja nchini Tanzania. Sasa kama Platnumz alikuwa na issue yoyote ile ya kuweza kufanya basi au kwenda kutembelea watoto, basi angeanza nchini Afrika ya Kusini na si Kenya kama ambavyo amefanya, kwa sababu tunatambua baada ya Zari kuja alifuatia Tanasha Donna Oketch na baadaye tuliweza kuona Hamisa naye amepeleka mtoto, lakini pasipo kuweza kumuona mama yake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya kujua jambo kubwa ambalo limefanyika, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, ili uendelee kuletewa taarifa pale tu ambapo tunakuwa tumechapisha habari zetu mara moja. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho amekifanya mrembo huyo. Tunatambua Zari amekuwa akitumia watoto kuweza kumchanganya kidogo Diamond Platnumz Simba, kwa sababu Simba kwa watoto wake kiukweli huwezi kumwambia kitu chochote kile akakuelewa, hususan Tiffah, kwa sababu Tiffah inaonekana pale ndipo ambapo moyo wa Platnumz ulipolala. Tiffah akizungumza kitu basi moja kwa moja Simba atatekeleza. Lakini kuna kitu ambacho aliweza kukiposti mrembo huyo Zari the Boss Lady akiwa huko huko nchini Afrika ya Kusini. Aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti mtoto Tiffah akiwa anazungumza na kuonesha moja kwa moja kwa namna gani amemmisi baba yake. Na tumeona tukiendelea kufanya vitu kama hivyo na kufuatilia taarifa kama hizi, kwa sababu Tiffah amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanaweza kumchanganya sana Platnumz, kwa sababu nyakati nyingine Simba amekuwa akifunguka na kudai kwamba Tiffah hahitaji hata baba yake wakati mwingine aweze kuelekea kazini. Yeye amekuwa akihitaji kuwa na baba yake kila wakati na mambo mengine kama hayo. Sasa wengi wametafsiri tofauti na hata kudai kwamba labda Zari amekasirishwa na kitendo cha Platnumz kuweza kuelekea nchini Kenya, na wengi wakadai kwamba imekuwaje sasa kama alikuwa ameelekea kwenye shughuli zake basi kama mzazi alipaswa kuweza kumuona mtoto wake. Kwa hivyo Zari alipaswa kuwa na hali ya kawaida tu na si kukasirika kama ambavyo imetafsiriwa na watu mbalimbali. Lakini pia vile vile naweza nikasema Zari anaweza akawa hakuweza kuposti kwa mantiki hiyo. Yeye lengo lake labda lilikuwa kuweza kufikisha ujumbe ambao imeonekana kabisa kwamba mtoto wake Tiffah amemkumbuka baba yake, na mara kadhaa Tiffah amekuwa akifanya hivyo na kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, na baba yake tumekuwa tukiona amekuwa akiziriposti, lakini pia vile vile amekuwa akimpa ahadi kwamba ni wakati gani watakutana. Sasa hii inaweza ikampeleka Platnumz nchini Afrika ya Kusini haraka sana, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Tiffah ni mtoto pendwa, lakini ukiachana na mtoto pendwa, lakini pia vile vile Tiffah amekuwa ni mmoja wa watoto ambao wakihitaji kitu basi baba yake lazima atekeleze haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo moja kwa moja ya ile kauli ambayo ilikuwa ikitafsiriwa kwamba labda Zari na Platnumz ni wapenzi, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu huwezi kuumia kama mtu amekwenda kuweza kuona familia, lakini pia vile vile katika shughuli zake mbalimbali. Kwa sababu hiyo ni jambo ambalo huenda lilimpeleka huko Platnumz kwenye masuala mazima ya Kazi zake za muziki, kwa sababu baada ya hapo tuliweza kuona Platnumz amechukua private jet na mambo mengine kama hivyo, lakini hakuwa peke yake, aliambatana na watu mbalimbali akiwemo Lukamba, ambaye Lukamba amekuwa ni mtu wake wa karibu zaidi, kwa sababu Lukamba ni photoshoot wake, kwa hivyo lazima aongozane naye mahali popote pale. Lakini pia vile vile kaka yake na official DJ wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Romeo Romy Jones, na yeye pia aliongozana naye, bila kumsahau best dancer, hapa namzungumzia Mose Iyobo. Sasa hii ilitosha kuonesha kabisa kwamba kulikuwa kuna issue ya kikazi ambayo ilikwenda kufanyika huko, kwa sababu hata baada ya kufika nchini Kenya kuna mambo ambayo yaliendelea ambayo kiukweli yalitafsiriwa kwamba ni issue za kikazi na si kama ambavyo wengi walitafsiri na kusema kwamba amekwenda kumuona au amemfuata Tanasha. Lakini moja kwa moja wanafamilia wameendelea kutoa uvumi na wao wamekuwa wakiendelea kuthibitisha kabisa dhahiri kwamba Diamond Platnumz na Tanasha hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Na kama unakumbukumbu vizuri, Diamond baada ya kufanyiwa interview alikiri na kusema kwamba yeye na Tanasha si wapenzi tena, na baada ya hapo tuliweza kuona Tanasha amekasirishwa na jambo hilo na hata kutangaza kwamba jamani, yeye hakuwa amefikia nyumbani kwa Platnumz, alikuwa amefikia hotelini, lakini jambo ambalo alikuwa akilifanya lilikuwa ni kwenda kumuona mtoto wake kila siku, kwa sababu mtoto wake muda mwingi alikuwa akitumia na baba yake. Kwa hivyo hiyo ilitosha kuonesha kabisa kwamba Tanasha naye alikasirishwa, labda kwa nini Platnumz aweze kufunguka siri kama hizo kwamba hayupo naye katika mahusiano kwa sasa. Sasa hapo ndipo ambapo tunakuja kujiuliza, Zari yeye amesema yupo single, Platnumz yupo single. Hawa watu si kawaida yao kuweza kutulia kwa muda mrefu kiasi hiki wakiwa hawana mahusiano. Lazima wanakuwa na mahusiano lakini wanaweka private. Sasa kuna ile issue ambayo iliwahi kutokea, Babu Tale alielekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusolve issue nzima ya kijana wake Diamond ambaye yeye amekuwa akisimama kama baba lakini pia vile vile kama meneja wake, na inasemekana kwamba Zari baada ya kufika huko aliweza kumpa condition ngumu kidogo Babu Tale na kumwambia kama kweli Platnumz anajutia kosa lake, basi ni vyema tukaa hata mahusiano yakirudi, kwa sababu huwezi kukataa tu, mahusiano yana nguvu sana, hususan hawa wawili tayari walikuwa wamekwisha pata watoto. Kama itatokea hivyo, basi wahakikishe mahusiano yao yanakuwa private na si public kama ambavyo imezoelewa, kwa sababu sasa hivi wanaogopa manyakunyaku ni wengi zaidi, lakini pia vile vile timu shetani, timu jini mkatakamba za mahusiano ya watu bado anafanya kazi yake. Na kumbuka ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2018 ndipo ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi. Sasa je, tusubiri tuweze kuona katika muda ambao tumesubiri tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2021 Zari ataposti nini? Huenda labda ikawa ni siku special zaidi ya kuweza kurudisha mahusiano yake ambayo yalisimama kwa muda mrefu zaidi, na watu kuwa wanajiuliza maswali mengi. Je, hawa watu wapo kwenye mahusiano au kweli wamekaziana mpaka hivi sasa? Lakini moja kwa moja taarifa tulizonazo ni kwamba wapo katika mahusiano. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.